Miji, kamati ya mipango miji tumelishughulikia lile na tayari tumeshapata eneo lingine kwa chini pale pale shuleni. Kwa saizi na maana tutakuwa na ekari karibia 7 kuelekea 8 kidogo. Tayari tumeshakabidhiwa na mipaka tumeishaiweka. Nimshukuru mkuu wa shule pale tulipomwagiza ameshafanya, ameweka mipaka ya yale maeneo yote yanayozunguka shule yake. Kwa hiyo watu wa Tulieni walipokuwa wanalalamika kwamba hata maeneo ya michezo au maeneo ya kulima mboga mboga kwa ajili ya watoto pale sasa hivi yako sawa. Lakini upande wa sekondari vile vile maeneo ya mipaka yalikuwa na changamoto. Tayari tumeenda na mpima, tumeishaweka mipaka iko safi na eneo la shule linatambulika. Kilichopo mpaka saizi tunapambana ili tuone tunaweza tukapataje eneo, kwa sababu eneo la michezo halipo. Na tayari tumeshaanza kuongea na baadhi ya watu watatu wawili ambao wana maeneo pale ya wazi. Kwa hiyo muda wowote tunaweza tukawaambia kinachoendelea pale, ila kwa hatua za awali tayari nimeshaanza kupambana kuhakikisha tunaongea na wale watu waone namna ya kutuachia yale maeneo hata kwa malipo kiasi. Tunaomba wasitaje bei kubwa. Haya ni maeneo ambayo diwani nataka nipambane tutoe kwa ajili ya wanafunzi. Kwa hiyo sio kwamba diwani ana kipato, ila tunahitaji sasa tupate eneo watoto wetu waweze kucheza. Kwa wasije wakaona kwamba tunaomba basi wakajua serikali inataka. Anayehitaji ni diwani, sio serikali.
Sawa.
Ni vitu kama hivyo ambavyo tayari tumevishughulikia, lakini kulikuwa na mipaka yetu ya kata, kulikuwa na changamoto Shankara kule kuna changamoto ambayo ndio tunakaribia mwishoni kuimaliza, lakini hapa Migazini kuna eneo pia lilikuwa na changamoto na yenyewe tunaelekea kulikamilisha ili mipaka yetu iwe salama. Lakini kubwa ni waombe watu wa Tulieni ambao tayari tupo kwenye hatua za nzuri za uchangishaji, ni waombe tuhakikishe kila mmoja anaona wito wa kutoa shilingi 5,000 kwa ajili ya kuanza kujenga zahanati. Hatujui serikali kama itakuja itatuletea fedha tutashukuru, lakini kwa sasa tusiamini kile, tuamini kwamba tunatakiwa tutoe shilingi 5,000 5,000. Kama serikali itakuja itukute sisi tumeishaanza, ili ile fedha ya serikali ijikamilishe, lakini pia itukamilishie na vitu vingine ambavyo tutakuwa na uhitaji eneo lile pale. Kubwa ni waombe, utaratibu tunaujua, wenye wajumbe wa serikali za mtaa na mabalozi kule tumewaomba watusaidie kuhamasisha. Kuna fomu ambayo ina jina la mtu, unaandika jina lako mwenyewe mhusika unayetoa fedha, unaandika namba ya simu, unaandika ubalozi au mjumbe yule ambaye unaishi eneo hilo, unaweka na sahihi yako. Kwa maana kwamba ukiandika majina yako yote matatu na namba yako ya simu, tunaamini kwamba yule mjumbe au balozi anapoenda kubenki ile fedha, meseji itakufikia. Na hata kama meseji imekufikia meseji, ile risiti au payslip itakuja baadaye, anakuja na kukabidhi. Lakini uhakikishe ukitoa fedha risiti na kufikia na meseji na kufikia, ili ujue kwamba fedha imeingia kwenye akaunti, lakini pia na ile payslip inapokufikia basi ujue hela yako iko halali. Usikubali kubaki kimya afu umetoa hela hivi vitu havijakufikia. Usikubali.
Okay. Lakini kwa wale wadau wa maendeleo tunasema kuna mwingine si wa kata ya Nsemulwa ila anahitaji pia na yeye kushiriki zoezi hili la ujenzi wa zahanati kwenye eneo lenu. Mmeweka mipango gani? Yaani huyu pia afanyeje?
Mipango ipo, tuna akaunti namba ambayo tuna watu wanaweza katuwekea. Lakini pia kama anaweza akataka kuonana na mimi au mtendaji, kwa sababu ile akaunti ni ya kata, kutokana na wananchi wenyewe walitaka kwamba waweke kwenye akaunti ya kata, na tulijaribu kuwazuia, waligoma. Walisema kama hamtaki tujenge zahanati basi sisi hatuko tayari, ila kama mnataka tujenge zahanati tuweke kwenye akaunti ya kata. Kwa hiyo tukaona tusitumie nguvu kubwa kwamba tukalizia kwamba sawa, tukamwomba mtendaji wa kata kwamba tunaomba tutumie akaunti yako ya kata. Kwa hiyo fedha inapelekwa kwenye akaunti ya kata.
Okay.
Kwa hiyo kama mtu mdau yoyote tunawakaribisha. Tunahitaji maendeleo. Maendeleo yanaanza na sisi wenyewe, serikali inafuata. Lakini kama unawiwa kuona kwamba wale wananchi wa kule kutembea kilomita 4-5 kufuata huduma ya mama na mtoto ni mbali, basi tunakuomba tusaidieni ili tujenge ile zahanati. Lakini tuna Shankara pia. Shankara mpoko mbunge tayari ameshaanza, ametupa mifuko 50, ametupa tripu ngapi za mchanga, tripu 20 za mchanga, lakini tripu 15 za mawe. Kwa hiyo zote mbunge ametoa. Kwa hiyo tunaomba na wewe mdau, tuna maeneo mawili Shankara na Tulieni.
Lakini hatua za awali ambako tayari tuna uhakika wa kuanza kujenga zahanati ni Tulieni. Kwa hiyo tunaomba kama unaguswa basi usisite, njoo. Chochote Mungu ambacho anakujalia, kama ni mfuko mmoja, kama ni 2000, ni 1000, basi tutashukuru kwa ajili ya maendeleo ya kata yetu.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.